Kama wao hatumtaki kwa mkutano Ruto, hata si Alfred Mutua ama nani hatumtaki.
Tunataka Ruto.
Tunataka Ruto.
Ikiwa alikataa ongea, hata ongei.
Hata tutaongea juu ya Ruto. Mambo Ruto ni Ruto.
Ikiwa alikataa Ruto ongee jana, hata sisi tutaki mtu. Tutaki mtu yote huku. Tunataka hustler. Ikiwa sasa atapewa freedom, hata yeye atakuja tuwapee freedom.
Taongea jana. Mikutano ni ya nini? Mikutano ni ya nini? Kwani iko mtu ambaye tofauti na wale wengine?
Safi ndani ya Chuka ameshafika Dr. Alfred Mutua. Unatembea unasema ni
Nauliza, tunaanza mikutano ya nini kama Ruto mwenyewe hajaongea Kisii jana?
Wakiongea hata sisi na tunasema mkutano tutaanzia wakati Ruto ataongea. Kama sio Ruto, wengine waisie. Ruto ndio hustler.
Mimi natii sheria. Wakati nilikuwa kule Embu waliniambia kwamba siwezi kuwa na mkutano Embu kwa sababu barua yangu ilifika kwa siku 2, sio siku 3, 4, 4 ambazo zinatakikana. Na mimi nikakubali. Ni vizuri sisi viongozi kukubali tunapoambiwa ya kwamba kutakuwa na mkutano. Ni vizuri sisi viongozi kutii sheria. Na mimi nimeandika barua zingine za mikutano mingine katika nchi yetu ya Kenya ambao pia natii sheria na mikakati ambayo imewekwa. Kwa hivyo naomba viongozi wote watii sheria inayosema ya kwamba tuandike barua ndio tuweze kupewa usalama unaotosha katika mipango yetu ya kueneza Injili na kuweza kuambia wananchi kuhusu ukweli wa mambo katika hali yetu ya Kenya. Serikali pia isitumie nafasi hii ya kuongea kuhusu usalama ili pia kunyonga freedom of expression ya wananchi kwa kuwazuia viongozi wa kisiasa wakienda na kujieleza kwa wananchi. Mimi mikutano yangu sio ya kwenda kuongelesha wananchi. Mimi siongeleshi wananchi. Mimi naenda kuwasikiza wananchi. So I am doing listening to us. I am not holding public rallies. Mimi naenda nakaa chini kwa soko, nataka wananchi waniambie hao wenyewe ni shida gani ambazo wako nazo na ni nini ambacho mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kura mwananchi nikiwa president wa Kenya nitaweza kuwahudumia. Listening to us, kuwasikiza wananchi kwa sababu nchi yetu ina shida nyingi. Kwa hivyo ni lazima mimi niwasikize wananchi sasa ndio nijipange na sera zangu na manifesto yangu ya 2022. Lazima niwasikize mapema ndio niweze kujipanga mapema. Kwa hivyo ni jambo la muhimu mimi nipate ruhusa ya kuzuka katika nchi yetu.